Wa kwanza mstaafu wa Bunge la Afrika Balozi Getrude Mongella amewaonya wanasiasa wanaobaka demokrasia wakati wa uchaguzi kwa kutoa rushwa ili kuwashawishi wapiga kura badala ya kujenga hoja zitakazoeleza namna ya kutatua changamoto zinazowakabili wananchi. Tujiunge na Mabere Makubi kwa taarifa zaidi.
Balozi Getrude Mongella aliyewahi kuwa katibu mkuu wa mkutano wa nne wa wanawake duniani uliofanyika mwaka 1995 Beijing nchini China, akifungua tamasha la 14 la jinsia jijini Dar es Salaam na maadhimisho ya miaka 25 ya TGNP mtandao tangu kuanzishwa kwake mwaka 1993, amedai kwamba wanasiasa wanaotumia fedha kuhonga wapiga kura wamefilisika kwa hoja.
Mimi ni mwanasiasa nisiyetiliwa mashaka, na ninapoomba kura lugha naifahamu sana. Wale wote wanaohonga hawana lugha.
Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba pamoja na Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anna Makinda wakizungumza kwenye tamasha hilo linalofanya tafakuri ya miaka 25 ya Beijing, wamehimiza Watanzania kuendelea kuimarisha umoja.
Lakini kuna dalili za hapa na pale ambapo unaona kuna majaribu ya kudhoofisha umoja wetu, mshikamano wetu, uzalendo wetu. Lakini wanawake wa nchi hii ndio ambao wamesimama kidete kulinda umoja wetu.
Wanaohangaika na uchaguzi, wanaojua na wanaokubalika kwa wananchi ni wanawake, lakini kuchukua fomu tatizo. Na saa nyingine mnashawishika, unaambia bwana wewe acha tu, sisi tutakupa nafasi nyingine, na wewe unakubali. Kwa nini asiache yeye? Waambie. Wanawake kweli kabisa tunaacha nafasi kwa kuto kujiamini tu.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa TGNP mtandao Lilian Lihundi ametaja maono kadhaa anayotamani yatokee hapa nchini katika safari ya miaka 25 ijayo.
Tungependa watoto wetu wa kike wasome hadi wamalize, wasikatishwe na mimba za utotoni. Yaani kwa miaka inayokuja 25 tuhakikishe kwamba hakuna mtoto anatoka shule kwa mimba ya utotoni.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.